Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, sisi Wanakyela tunakukaribisha sana na tunakushukuru kwa heshima uliotupa pamoja na mvua nyingi, lakini umekuwa mvumilivu, umesimama kila mahali tulipokusubiri. Jana ulisimama Ipinda ukatueleza mambo mazuri na sisi jana tumeyashuhudia, na hapa leo tumekusanyika tena Mheshimiwa Rais kwa heshima mbele zako kukuonesha kwamba sisi Wanakyela tunakukubali, sisi Wanakyela tuko pamoja na wewe. Mheshimiwa Rais, nitazungumzia mambo mawili. La kwanza, niungane na mkuu wetu wa wilaya, niungane na mbunge wetu, niungane na Mheshimiwa Jafo kuhusu kituo cha afya cha Ipinda. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa fedha ulizotupa. Nilizungumza jana lakini nirudie tena leo. Milioni 500 ulizozileta tunakushukuru sana, na pia milioni 300 kwa ajili ya vifaa tunasema asante sana. Sasa Wanaipinda tunaweza kupata huduma ya afya kwa karibu. Mheshimiwa Rais, jambo la pili na la mwisho ni ile barabara ambayo jana umetuahidi ukiwa pale Ipinda. Jana ulikuwa ukizungumza kuhusu barabara ya kutoka Katumba kupitia Mbambo kuelekea Tukuyu ambayo ina urefu wa kilomita 81. Lakini kwa kuwa jana ulipita safari yako ukianzia Katumba, ukapita Busokelo, ukapita Mbambo na kufika Ipinda, ukaizungumzia barabara yenye urefu wa kilomita 19 kutokea Mbambo kuja Ipinda. Mheshimiwa Rais, jana umetuahidi kwa sababu umepita nawe kwenye tope na umeona taabu tunayoipata. Tunakushukuru sana kwa kuziongeza hizo kilomita 19 katika safari yako ya jana. Sisi Wanakyela tunakushukuru, sisi wana Mbeya tunakushukuru kwa sababu barabara hii itatupa uhuru Wanakyela kupita upande tunaotaka kupeleka mazao yetu huko tunakotaka yafike Mbeya mjini na maeneo mengine. Asante sana Mheshimiwa Rais, kuja kwako Kyela tumepata neema, tumepata barabara na mambo mengine. Karibu tena siku nyingine, na tunaamini ujapo wakati mwingine neema zaidi itatushikia. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa